Mchezo mwingine wa Ligi Kuu ya NBC unakwenda kuchezwa. Kumbukumbu ya karibuni ni katika uwanja huu mechi iliyopita, wana Jela Jela bado wanaendelea kujiwinda kusaka pointi tatu zingine, kuendelea kusogea juu kabisa kwenda kusubiri Tanzania Prisons akiwa na wachezaji ndio ambao Hamad Ali amewapatia nafasi kwa mara nyingine tena kwenda kuzisaka pointi tatu dhidi ya Tabora. Wa Tabora United kama ambavyo inaonekana, John Nobo bado yupo kwenye milingoti mitatu, Shafii Heriti Rajab na Abdallah kwenye ulinzi, na mfilimbi tayari imekwisha sikika kiashiria mchezo umekwisha anza, na Prisons wakianzisha mpira mrefu ile juu juu, wakianza kutengeneza shambulizi la mapema kabisa la mchezo. Hata hivyo inachezwa foul kwa Yohana Mkomola. Zabona anaingia, anachelewa, anachukua tena mali, anajaribu Cletus, anapangua Yona. Shambulizi la mapema kabisa wanafanya Tabora, hata hivyo wanakataa Tanzania Prisons. Control nzuri, anaingia ndani huko Zabona bado kuna mali, Zabona anamtangulizia pasi kwenye melu, Asukile kwenda kupangua John Nobo. Joshua Nyantini anaupisha Asukile na kupigwa cross nyingine ndani kwa diving header, ile mpira ambao unapita unaondolewa kwenye hatari. Nasubiriwa tu ni mwamuzi kuweza kuruhusu moja kwa moja, inapigwa ndani ile mpira ambao unapita haujaguswa na John Nobo, mpira ambao umetoka nje ulipigwa na kiungo Nyantini. Mkomora Yohana anaingiza pasi ndani huku mpira ambao anakataa Jumanne Fadhili anaondosha. Bado imo tena kwenye eneo la hatari. Tabora kwenda kutafuta njia, mpira ambao anakwenda kujaa kwenye kamba. Amepambana na anakwenda kuandika bao lake la sita msimu huu. Eric Okutu anawapeleka kati wa Jela Jela. Mpira ambao umepita pale pale kwa Yona Amos na kwenda kujaa kwenye kamba. Haya, tayari sharuhusiwa Nurdin. Anaizungusha kubwa ndani, Samson imekata Mayombya! Ni muda mchache tu unachukua Tanzania Prisons kujibu walichoulizwa na Tabora. Zabona Mayombya na kwenda kujaa kwenye kamba za Tabora United. Bullet header inakuwa ya moto kwenye Groves na Zabona Mayombya anakwenda kuandika chuma cha nne kwake. Ndani ya muda mfupi mabao mawili yanafungwa. Zabona Mayombya, Zabona anamwacha mtu wa kwanza, Zabona ameingia cross ndani kule, anagonga kichwa kwenda kupangua John Nobo. Ametoka mlinda mlango na kuondosha mpira kupeleka mbali. Lambert Sabianka tupa mpira mrefu ule juu kwenda kwa Zabona. Mayomba tenga eneo zuri, tandika mpira ambao anakwenda kucheza John Nobo. Wanaondosha tena Tabora United, hatari hiyo. Michael Ismail anaweka cross nyingine, mpira ambao unapita. Hakuna mchezaji wa Prisons. Gonga mpira mrefu ule juu, Chilo Mkama anakuwa wa kwanza. Jumanne Fadhili kwenda kurudisha mpira akili na Yona Amos. Namna ambavyo anapaswa kucheza kwenye eneo hilo, na kadi ya njano ameonyeshwa jezi nambari 17 John Ben na Kibinge. Anacheza vibaya Joshua Nyantini. Mwamuzi anaingia mfukoni. Anaonyeshwa kadi ya njano Joshua Nyantini. Mpira unatoka nje lakini ni offside, na filimbi moja kwa moja nasikika ikikamilisha dakika 45 za kwanza, dakika ambazo tumeshuhudia mzani ukiwa sawa kwa kipindi cha kwanza kama ambavyo inaonekana. Prisons dakika 21 walisawazisha bao walilotanguliwa dakika 4 nyuma na Tabora United. Samson ataweza kufanya kitu, tafuta njia kupita. Samson Mbangula anataka kuweka pasi ndani huku, bado imo, anaweka Zabona, mpira ambao unakwenda juu kutoka nje, goal kick. Benedicto, pasi ndefu, mpira ambao unapita kwenda moja kwa moja kwa Zabona Mayombya. Zabona Mayombya, Zabona Zabona pale pale alipo John Nobo anaupeleka mpira Zabona. Wanaweza kuokota pointi tatu za kwanza ugenini. Joshua Nyantini anapangua tena kwenda kujaza kubwa ile Samson. Athumani Zia Jose mwenye moja, lakini pia Andy Bikoko mwenye moja. Mbangula anaambiwa ni yeye ambaye amenawa na mpira uelekezo kwenda lango la Tabora la Prisons, kumradhi. Anaweka cross ndani kwa kina, anakataa Yohana Mkomole nzuri. Yohana kwenda kuupa ngazi ule mpira. Yona Amos kona. Benedicto kwenye nafasi nzuri, rejesha kwa Ibrahim. Inazungushwa cross nyingine, mpira ambao unapita. Kimenya inaletwa ndani nyingine, Benedicto! Mpira ambao umechezwa na kutoka nje, naambiwa ni kona. Eric Okutu eneo la hatari, anaingia tena Eric. Anawekwa chini, ni foul. Foul Jumanne Elfadhili na anaonyeshwa kadi ya njano. Inaguswa kisigino kwa Zabona Mayombya. Zabona. Zabona ikavipas Mbangula! Samson Mbangula! Hata Sokoine inaruhusu kuteleza. Ameslide baada ya kuwapa bao la uongozi sasa. Dakika za jioni na ameipata Zabona Mayombya. Aliitenga pasi katika eneo ambalo Samson Mbangula hakuwa na cha kufanya. Perfect execution. Prisons kienda dakika ya 4 kati ya 5 zilizoongezwa. Imechezwa foul na Nurdin Chona. Anaonyeshwa kadi ya njano Chona. Ameshaondoshwa mpira. Naam. Filimbi ya kukamilisha mchezo ndio ambayo imesikika na pointi 3 zikisalia kwenye dimba hili la Sokoine Mbeya. Samson Mbangula kwa bao lake la pili linatosha. Ni full time. Prisons 2 Tabora United 1.